Mtume Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorintho, ambayo inaanza aya ya 11 mstari wa 23 hadi wa 26, amepeana taswira kamili ya sherehe ya mwili na damu ya Yesu Kristo, ambapo pale anaelezea jinsi Yesu mwenyewe alipeana mwili wake na damu yake kwa wanafunzi wake ili wale waweze kushiriki naye katika kifo chake na ufufuko wake, na wakifanya vile watapata uzima wa milele. Kwa maandishi yale ambayo Mtume Paulo alipeana kwa Wakorintho, nimepata kunukuu maneno yale na nikayapanga katika njia ya mishororo, na nimetayarisha shairi ambalo lina maudhui ya sherehe ya siku ya kusherehekea mwili na damu ya Yesu Kristo, na ambalo ni somo la pili ya Jumapili hiyo. Na shairi langu ni la tarbia, ubeti 4, na kibwagizo la shairi langu nimelipamba hivi: Mfanyeni vivi hivi kwa kunikumbuka mimi. Mfanyeni vivi hivi kwa kunikumbuka mimi. Mimi niliyapokea kwa moyo wenye imani, Yesu alipojitoa usiku wenye huzuni, karamu kaandalia kwa wanafunzi mezani. Mfanyeni vivi hivi kwa kunikumbuka mimi. Mkate akaushika, macho juu katazama, shukrani akatamka kwake Baba akisema, ni mwili wangu umefika ajili dunia nzima. Mfanyeni vivi hivi kwa kunikumbuka mimi. Baada ya kukulani kikombe alichukua, damu jipya agano ni dhambi zetu kuondoa. Tunywapo kwa tumaini, uzima ametupatia. Mfanyeni vivi hivi kwa kunikumbuka mimi. Mkate tukikulia, mauti tunatangaza, kikombe tukikunyia, rehema anatujaza. Hadi takapokujia, utukufu twatangaza.